Tarehe na mwezi kama huu miaka 7 iliyopita, the female rapper Nicki Minaj aliachia single itwayo Anaconda. Kazi hii aliachia Agasti 4 mwaka 2014 ukiwa chini ya watayarishaji watatu wa muziki Paul Don, DJ Spider pamoja na Da Inters. And usichokijua tu, sampling kwenye muziki huwa ni kitu cha kawaida sana. Basi Anaconda ni track ambayo ina vionjo vya wimbo uliotoka mwaka 1992 uitwao Baby Got Back wa 6 Mix A Lot. Anaconda ni wimbo ambao unapatikana kwenye albamu yake ya Pink Print 3 iliyotoka chini ya Young Money, Cash Money pamoja na Republic Records. Corinne Terendi aliyedirect hii track, ambapo video ilitoka official Agosti 19 mwaka huu 2014 na kisha kuweka rekodi yake upande wa Vevo kwa kufikisha watazamaji milioni 19.6 ndani ya masaa 24, ambapo rekodi hii ilikuja kuvunjwa na Taylor Swift pamoja na Kendrick Lamar kupitia wimbo wao wa Bad Blood uliotoka mwaka 2015. Anaconda kwa mwaka huu 2021 uliweka historia kwa Nicki Minaj kama rapper kike kufikisha views bilioni 1 kama solo project, na ukumbuke wimbo huu ulikuwa nominated kwenye tuzo za Grammy kupitia kipengele cha Best Rap Song mwaka 2015, na pia tuzo za MTV ulikuwa nominated kwenye vipengele viwili, Best Hip Hop Video na Best Music Video. Hii ni kazi kali sana na ilikuwa na contradiction kutokana na maudhui kuwa mabaya hasa ya kingono kwa asilimia kubwa kutokana na wahusika kuonyesha maungo kwa kiasi kikubwa. TLE The London Economic waliutaja wimbo huu kama moja wimbo ambao ni mbaya sana kimaudhui, kwa kutokea na kuwa una promote masuala ya kingono, matumizi ya madawa ya kulevya na kuviolate utu wa mwanamke. Taifa la Israel waliupiga marufuku wimbo huu kuchezwa kuanzia audio hadi video kwa madai ya kuwa una mashairi mabaya yenye uovu, maneno makali ya kibaguzi na matusi, huku video yake inadhalilisha utu wa mwanamke na kuchochea ubakaji. Sio Israeli tu, kwani mataifa mbalimbali yaliyozuia wimbo huu kuchezwa kwenye TV na mataifa mengine yakiutaka uchezwe usiku tu. Leo imetimiza miaka 7 kamili tangu kutoka kwake. Anaconda ni single ambayo ilikuwa certified double platinums na RIAA. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.